Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Inua mikono yako sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Inua mikono yako kila mmoja, tumwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana. Maandiko nasema ya kwamba kila aminie ya kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Fungua kinywa chako, wacha kunyamaza. Chukua dakika moja tu mtukuze Bwana, mwambie wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe mfalme, wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Bwana, wastahili heshima Bwana, unastahili Mungu wa baraka. Ninakutukuza mchana wa leo, ninakuinua mchana wa leo Bwana, nasema wewe ni mwema. Pokea sifa hizi zote hata na utukufu Jehova, katika jina la Yesu twaomba na kuamini, na watu wa Mungu waseme amina, na watu wa Mungu waseme amina. Amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Aha, weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Naweza ukamsalimu mwenzako unapoketi chini katika jina la Yesu. Kwa dakika nilizo nazo, kwa sababu ya shughuli tulizo nazo nyingi, nataka nikupatie vipengele kadhaa kuhusiana na kutoa ushuhuda. Nataka nitaje mambo kadhaa kuhusu umuhimu wa kutoa ushuhuda. Umuhimu, the importance of giving a testimony. Bwana asifiwe. Na naamini Mungu atanipa muda nikuje nifunze hii ili tukaweze kukua na huo ufahamu kwa nini tunatoa ushuhuda. Je, kuna nguvu gani? Na pia leo nikuonyeshe pia nguvu ya ushuhuda katika jina la Yesu. Naweza nikasema overcoming by our testimony. You can overcome by your testimony. Kupitia kwa ushuhuda tunashinda. Kupitia kwa ushuhuda tunafanya nini? Kupitia kwa ushuhuda tunashinda katika jina la Yesu. Kwa nini? Maana kuna nguvu katika kushuhudia. Kuna nguvu katika kushuhudia. Kuna nguvu katika kushuhudia. Usifikirie wakati unashuhudia unatuambia tu tujue kenye kimekutendekea. Ushuhuda ni ya kiroho na iko na jambo ambalo inafanya katika maisha ya watu, na si vizuri kunyamaza na ushuhuda, si vizuri kutulia na ushuhuda. Ni vizuri ujifunze kujitokeza na kuweza kusema, kwa sababu tunashinda kwa kutoa ushuhuda, tunashinda kwa kutoa ushuhuda. Sema amina, sema amina. Basi tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 inaongea kuhusu mwanamke na joka, the woman and the dragon. Sasa tunaanza kuona vita vya mwanamke aliyekuwa na ujauzito pamoja na huyu joka, na pia Biblia inasema mstari wa 7, then there was war in heaven, Michael and And his angels fought against the dragon and his angels. Bwana asifiwe. Kumekuwa na vita kati ya mwanamke aliyekuwa na ujauzito pamoja na yule dragon, na tukapata ya kwamba malengo ya yule dragon ama yule joka ilikuwa yule mwanamke akizaa aweze kumla mtoto, lakini haikufanyika hivyo. Biblia inasema tena katokezea ishara nyingine, basi kukawa na vita na yule malaika akawa anapigana na yule joka na wakamushinda. Sema wakamushinda. Mstari wa 8, the dragon lost the battle, na yule joka akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule joka akafanya nini? Akashindwa. The dragon lost the battle and he and his angels were forced out of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Yule joka na malaika zake wakashindwa katika lile vita. Leo nimekuja kutangaza vita unavyopigana waweza ukavishinda katika jina la Yesu, sema amen. Yule joka ni nani? Biblia inasema ya kwamba ni shetani. Bwana Yesu asifiwe, ambaye kazi yake ni kusumbua, kudanganya ulimwengu, ndiyo kazi yake. Bwana asifiwe. Huyo nyoka akashindwa heaven, akashindwa mbinguni, na aliposhindwa, Biblia inasema alitupwa wapi? Duniani. Alishindwa mbinguni. Aliposhindwa mbinguni, Biblia inasema mstari wa 12, akaachiliwa hapa duniani. Na Biblia ikaanza ikasema, ole wako nchi na bahari, maana shetani yule ibilisi mwenye ghadhabu nyingi, anayejua muda wake ni mchache, amekuja kwenu. Hivi sasa shetani yupo duniani na kazi yake kubwa ni kudanganya wanadamu, ni kupoteza wanadamu. Sasa ameachiliwa kwetu. Mstari wa 11 unasema, and they have defeated him and they overcame him. Alishindwa mbinguni na sasa ameachiliwa duniani. Mstari wa 11 unasema, na wakamushinda. Na wakafanya nini? Na wakamushinda. And they have defeated him. So number one, and they have defeated him. Ni akina nani hawa? Wa kwanza ambao wali overcome, these are believers. Wakamushinda. Hatuambiwi ni akina nani, hatutajiwi jina, lakini tunaambiwa wakamushinda. So wakamushinda ni waumini, ni believers. Bwana asifiwe. Wakamushinda, wakamshinda nani? Shetani. Wakamshinda nani? Yule joka, wakamushinda. So wakamushinda ni waumini. Ni nani? Waumini. Hatupasi kusema ni Wakristo, hapana, ni waumini. Bwana asifiwe. Believers. So ni nani walimshinda? Believers. Nani walimshinda? Believers. Biblia inasema wakamushinda. Sasa walimshinda nani? Wakamushinda shetani. Wakamshinda nani? Wakamshinda nani? Geuka mwenzako mwambie, je, wajua wewe una uwezo wa kumshinda shetani? Unajua una uwezo wa kumshinda shetani. Biblia inasema ya kwamba wakamushinda kwa njia ngapi? Mbili. Nataka nitaje njia mbili ambazo tumepewa za kushinda, na ya kwanza Biblia inasema na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Wakamshinda kupitia kwa damu ya nani? Sasa damu ya mwanakondoo, huyo Ni Yesu. Nimeenda nikikutajia na hawa ni akina nani wakamshinda. Nani hao walimshinda? Believers. Wakamshinda nani? Shetani. Walitumia mbinu gani kumshinda? Walifanyaje wakamshinda? Kulikuwaje wakamshinda? Mbinu waliotumia kumshinda ni kwa damu ya mwanakondoo. Kwa lugha nyingine, kwa jina la Yesu walimshinda. Kwa hivyo njia ya kwanza ya mimi na wewe kumshinda shetani ni kwa jina la Yesu Kristo. Njia ya kwanza ya kumshinda shetani ni kwa jina la Yesu Kristo. Katika Kristo shetani tunamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na niendelee zaidi, niongeze hivi ni kwamba Yesu alimshinda shetani na alimaliza hiyo chapter. Yesu alimaliza kumshinda shetani. Yesu alifanya nini? Yesu alifanya nini? Alimaliza kumshinda shetani. Na ndio maana tunaambiwa kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu iliyomwagika, vile ilimwagika, ilimshinda shetani. Na ushindi wa Yesu kumshinda shetani ni sisi kukombolewa, ni sisi kupatikana. Ushindi wa damu ya Yesu kumshinda shetani, matokeo yake ni sisi. Mimi ni matokeo ya ushindi wa Kristo juu ya shetani. Matokeo yake ni nini? Maana kilichomleta Yesu ni kunitoa chini ya utumwa wa shetani. Kwa hivyo ushindi wa Kristo matokeo yake ni mimi, wokovu, kuokoka kwangu, kupatikana kwangu katika Kristo ndiyo matokeo ya Yesu kumshinda shetani. Namba 2. So, ya kwanza wakamshinda kwa damu ya Yesu ambaye ni Yesu. Yesu Kristo ni ushindi. Yesu Kristo alimshinda shetani. Na namba 2, na kwa ushuhuda ya vinywa vyao, ama na kwa maneno ya ushuhuda wao. Nambari ya pili inayotupatia ushindi ni kwa kushuhudia kupitia maneno ya vinywa vyetu. Kumaanisha kwamba ushuhuda ni silaha basi. Ha? Kwa sababu walitumia nini kumshinda? Walitumia maneno ya vinywa vyao, ushuhuda wa vinywa vyao ndio waliotumia kufanya nini? So tuko na vitu viwili tunazotumia kumshinda shetani. Nambari ya kwanza ni kwa jina la Yesu. Nambari ya kwanza ni kwa jina la Yesu tunamshinda shetani. Kwa Kristo Yesu tunamshinda shetani. Na ya pili tunaendelesha huo ushindi. Yesu alimshinda shetani mara ngapi? Alimshinda mara ngapi? Mara moja, na hiyo imeisha, hakuna vita tena. Lakini sasa vita viko duniani. Na hivi vita viko juu ya Yesu na shetani. Hivi vita sasa viko kati ya mimi na shetani. Shida sasa ni nini? Maana tayari Yesu alitangazwa mshindi. Alishinda hiyo maneno, alimaliza. Kikombe ameenda nayo. Kikombe ameenda nayo. Hakuna mahali Yesu na shetani wanapigana tena, maana alishamshinda na akatutoa. Sasa duniani shetani aliachiliwa. Na nani yako duniani? Mimi na wewe. Mimi na wewe na shetani ndio tuko hii duniani. Sasa hapa duniani njia rahisi ya kumshinda shetani ni gani? Ni kwa kushuhudia. Hapa duniani nitamshindaje shetani? Kwa kushuhudia, kwa maneno ya ushuhuda wangu imetosha kumshinda shetani. Leo nimekuja kutangaza, kila mara unaposhuhudia unashinda shetani katika jina la Yesu. So kutoa ushuhuda si kutuambia tu vile imekutendekea. Kila mara unaposimama kutoa ushuhuda, kuna vitu kadhaa unafanya.
Nambari ya kwanza, unathibitisha ushindi wa Kristo. Nambari ya pili, unaonyesha nguvu za Mungu ambazo zimefanya kazi kwako. Maana nilikuwa mgonjwa ameniponya. Nilikuwa mgonjwa, nashuhudia Yesu ameniponya. So nikitoa ushuhuda ninakuambia ya kwamba nguvu zinaponya. Bado nguvu zinaponya. Kumaanisha ya kwamba kutoa ushuhuda ni kuencourage watu wengine. Kila mara unapotoa ushuhuda hapa, una encourage watu. Mengine ile ushuhuda utatoa, umekuwa na changamoto ya biashara, lakini sasa umeona Mungu amefanya kazi. Mpendwa, ukisimama hapa kutoa ushuhuda, mwenye ako na changamoto ya biashara utampatia mwangaza. Mwenye ako na changamoto ya biashara utamuonyesha kwamba imenitendekea, muamini hata wewe itakutendekea. Kwa hivyo kila mara unapotoa ushuhuda pia unapeana nini? Matumaini. My testimony inaleta matumaini kwa watu. Wapendwa, nilikuwa mgonjwa, hali mahututi, nimelazwa kwa wodi siku nyingi, madawa haifanyi kazi, nini haifanyi kazi, lakini wapendwa, niliamua kulitia jina la Bwana na Mungu akaniponya na nimepona kwa jina la Yesu. Na niko hapa kushuhudia ya kwamba Yesu anaponya. So kama kuna mtu bado ni mgonjwa, alikuwa anaona atakufa, anafufuka, anasema kumbe bado Yesu anaponya. Kushuhudia kunamaanisha bado unashuhudia, bado Mungu anafanya kazi, bado Mungu anafanya kazi mbalimbali. Na pia kushuhudia kwako kunajenga imani za watu. Ya? Kushuhudia pia hujenga imani kwa watu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu ita boost your faith. Ukisikia ilikuwa hivi, sasa imekuwa hivi, ina boost your faith. Wapendwa, niko hapa kuwaambia kila mara unaposhuhudia ujue hapa duniani unamshinda shetani. Na ninakukaribisha kwa biashara ya kumshinda shetani. Ni nini ingine tuko hapa? Si vizuri anitendee kwa biashara ninyamaze, anitendee ninyamaze naye. Hii testimony yangu inaweza saidia mtu. You remember John chapter 4? Nakumbuka John chapter 4, mwanamke Msamaria, Yesu alienda kwake akaniambia, nipe maji ninywe, maji ya uzima. Yesu akasema nimesha. Yesu akamwambia nipatie maji. Yule mwanamke akashangaa, sisi na nyinyi hatuombani maji, Wayahudi na Wasamaria hatuombani maji. Tena Yesu akaendelea, Yesu akaambia Yesu, hata chombo cha kutekea maji hauna. Yesu akamwendea zaidi, akamshuhudia, akamwelezea maji ninayoongea ni tofauti, maana atakaye kunywa hii maji ni maji ya uzima, chemichemi ya uzima itabubujika kutoka ndani mwake. Akamwendeleshea zaidi, akamwelezea mambo mengi kuhusu nyumba yake, akamwelezea kuhusu wanaume tano ambao amekuwa nao. Yesu akashuhudia vile Mungu anafanya. Yule mwanamke akashangaa, amefanyiwa vitu za ajabu. Ni nini yule mwanamke alifanya? Alikunywa maji ya uzima. Alikunywa aje, Pastor Simiyu? Kwa kumwamini Yesu. Hivyo ndivyo alikunywa hiyo maji. Hivyo ndivyo alikunywa hiyo maji. Na alipokunywa hiyo maji, papo hapo alikuwa na testimony. Kuna kitu huyu mtu ameniambia na sijawahi mwambia na ameniambia. Hii sitanyamaza nayo, nitaenda kuambia watu. Alienda kushuhudia Samaria, akawaambia njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu, na huyu mtu si wa kwetu, huyu mtu hakuna mtu amemwambia mambo yangu, hajui, hanijui, lakini amejua mambo yangu na siwezi nyamaza. Ukiambiwa mambo yako na mtu na hakujui, nimekuja kushuhudia Samaria ya kwamba kuna mtu anaambia watu shida zao, kuna mtu anaambia watu maneno yao. Njooni mumuone huyu mtu anaitwa Yesu. Akishuhudia hivyo, Samaria ilibadilika, Samaria ilibadilika. Ushuhuda yako inatosha kubadilisha watu. Sema amen. Kuanzia leo, Mungu akikutendea chochote usinyamaze. Make sure that Sunday umekuja ukasema. Make sure that Sunday unakuja unasema. Kuisema hivyo Unamshinda adui wa kufuata ushuhuda yako. Si unajua wana wa Israeli Mungu aliwafanyia muujiza, wakawa na ushuhuda ya kutoka wapi? Misri. Baada ya hiyo nini ilifanyika? Penye walitolewa, Farao alifanya nini? Aliwafuata kuwarudisha. Kila mara muujiza unapokuwa na ushuhuda, usiposhuhudia, shetani anataka kurudisha penye ulikuwa. Lakini ukikuja kushuhudia, anasema ah, ameshashuhudia, wachaneni na huyo. Hiyo imekuwa permanent. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nipee watu wanne. Nataka nisikie ushuhuda, usikie ushuhuda ya watu wanne, alafu nifunge hiyo chapter katika jina la Yesu. Nisaidie na microphone na iwe na sauti vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunataka kusikia ushuhuda katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako. Kwako ukiisema kuna mtu itamtia moyo. Kuna mtu itamtia moyo. Sawa sawa? Watu wanne peke yake, alafu nifunge hiyo chapter. Ni nani huyu? Utasimama, tutakaa tu penye huko tu, alafu utaletewa kipaza sauti utoe ushuhuda. Nani ako na hiyo ushuhuda? Aha, kimbisha pale, utaketi chini tu. Ukisimama sawa, ukitaka kuketi sawa sawa, kaa hapo. Ni sawa sawa. Hebu tusikilize kenye Mungu amefanya.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Nancy. Mimi naweza taka kushuhudia kwamba niseme ile Sunday yenye dada alisema tukuje na mavazi ya job. Mimi nilikuja na yangu simu na kitabu. And since that day nimekuwa na breakthrough. Sijakosa mahali kote kwenye kulikuwa kuna koma, kuna shida, imekuwa sawa. Hiyo narudishia Mungu shukrani.
Amen. Situpatie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Ikuencourage ya kwamba tukiambia watu wakuje na vitu ya kazi, kuja nayo. Hiyo ni ushuhuda ya laini ya nini? Ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka tukiombea watu hapa? Sio ikutie moyo ya kwamba wakati tunaombea watu kuhusu kazi, kuja. Na hiyo kutie moyo ya kwamba kama kuna problem kwa kazi yako, come for prayer. Sio kuja tukuombee na irudi line. Tuko na mwingine kuna ushuhuda? Kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Unaweka mkono juu tu unaletewa microphone. Nani mwingine? Mbakisha watatu. Usinyamaze nayo, usinyamaze nayo, usinyamaze nayo. Usinyamaze nayo. Aha,
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Beth Kageni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ushuhuda wangu ni ya kuwa last year yote nilikuwa sina mahali pa kufanyia kazi. Mimi nafanya kazi ya kushuka nywele, lakini mwaka ulipoanza tukakuja tukaambiwa tupledge rent ya kanisa. Nikakuja nikasikiza Roho wa Mungu, nilikuwa na ile kiwango changu, nilikuwa naona naweza lipa, lakini mchungaji akasema usikize Roho wa Mungu vile anakuelekeza. Nikabadilishiwa hiyo kiwango, nikaandika tofauti, na kufikia February nikapata connection ya nyumba ya kazi, na mwezi wa tatu Mungu akafungua mlango na niko na mahali ya kufanyia kazi, niko na kifunguo.
Amen.
Shukuru Mungu.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ehe, hiyo ni ushuhuda juu ya nini? Giving. Giving hapa. Kwa sababu ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Watu wanagusagusa mpaka mashuhuda za zamani za kitu kufanya ni sawa. Ushuhuda pia ya fasting. Umemaliza?
Niko na ya pili, ilikuwa wakati kiongozi wa mama Masi alitoa ushuhuda akisema mikono yake ilikuwa inamuuma kwa kazi, na wakati tulikuwa tunaombewa akapatiwa mafuta na akapata ufunuo akapaka kwa mikono yake na ikakuwa sawa.
Mhm.
So na mimi wakati nilikuwa naumwa na meno sana, mpaka ilikuwa imefikia kipindi niende kung'oa, lakini hiyo nikapata hata mimi ufunuo. Wakati tulikuwa tunaombewa na mimi nikachukua mafuta nikaweka kwa meno na nikapona hivyo mpaka saa hii.
Mafuta ukakuweka kwa meno. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ushuhuda ya fasting, ushuhuda ya fasting. Tumekuwa na fasting hapa. Tumekuwa na fasting. Nani ako na hiyo ushuhuda ya fasting? Nani huyo? Aha, Sister Mas.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa umbali amenileta. Kwa upande wa fasting, mi huwa naogopa kufast juu huwa nasikianga njaa kila saa.
Aha.
So last time walisema tufunge na kuomba. So vile ulitufundisha jinsi ya kuhepa machakula ingine, nikaamua kufanya hivyo.
Oh.
So nikapenda tu nikunywe chai peke yake. Lakini wiki ya kwanza nilijaribu, lakini sasa hiyo wiki chakula ilikuwa mingi kwa nyumba. Hiyo sasa hata singeweza kuepukana nayo juu hiyo chakula iliharibika. So wiki ya pili nikaamua nikasema hii chakula isikuwe kwangu hii wiki. So nikaamua tu ninakunywa chai, ninakunywa chai, jioni ninakula vizuri. So ile wiki ya kumalizia mume wangu akakuwa mgonjwa, akashinda tu kwa nyumba. So mzee akiwa kwa nyumba lazima upike.
Lazima upike.
Lazima upike. So nikaomba, nikaomba, naye akasema hajisikii kukula. So alikuwa anakunywa maji moto na ndimu. So hata mimi nikaingia kwa hiyo kiwango nikamwombea. So Sunday, kufika Sunday alikuwa mgonjwa too much.
Amen.
So akasema hata yeye haendi kanisa, nikamwambia hey, wewe baki tu, mimi naenda. Juu nilikuwa najua hiyo ni pingamizi nisiende kanisa nifanye nini? Nichunge mzee. Lakini wazee wakiwa wagonjwa, hata watoto wanakuwa wagonjwa too much, unaona unashindwa hata ni nini mbaya nayo, hata hawezi amuka, anashinda tu
Sasa hata wewe unasema hizo zote.
Wacha niseme wanaume mkuwe na nguvu.
Sasa usemi.
Sasa ile mko wagonjwa, kaa strong na Mungu atawabariki. Amen. So nikakuja Sunday, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Hata mimi nilifurahi vile tuliomba hiyo Sunday.
Amen.
So baada ya Sunday, Monday akakuwa sawa. Tuesday akasema ninarudi town, wacha niende nipime pressure na sukari. Juu pressure yake ilikuwa juu, sukari nayo inaenda chini. So kurudi hiyo jioni akasema kila kitu iko balance, sukari iko sawa na pressure iko sawa.
Amen. Amen.
Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu asante.
Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. So hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza kufunga sasa. Hey, ushuhuda ya fasting kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao hawajawahi funga, umeona unaweza funga na ukaombea mzee wako. Mimi huko niambie mzee mgonjwa, uliamua kudili naye. So wewe unaweza ombea mzee na ukamalizana naye. So akikuwa mgonjwa usiwahi niambia, hiyo unachukua unadili naye. Sawa sawa. Lakini sasa naye vile tuna behave tukiwa wagonjwa, hiyo usiseme ya wachana. Wa mwisho alafu nimalize. Wa mwisho tafadhali. Tuko na mtu wa mwisho? Yes, tuko na dada yetu pale mwisho. Alafu tumalizie hapo. Amen.
Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda, ambia Mungu ni asante kwa sababu pastor wetu, kuna wakati nilikuwa nimevunjika mgongo, sikuwa nasimama. Nilizidi kuniombea mpaka nikaanza kujifunga mshipi, na huwa nilikuwa nalazwa hospitali kila wakati. Nilikuwa naenda kwa ofisi yake nikimwambia pasta nateseka, lakini aliponiombea sijawahi gonjeka, mgongo ilipona. Mungu anaendelea kunipigania.
Amen. Amen. Situpatie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Weka mikono juu, patie Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Nakumbuka yeye tulitoa ile nafikiri wanaita mishipi eh? Sijui na kwa ya kufanya nini mgongo. Na alikuwa hawezi simama, hawezi tembea, hawezi fanya chochote. Lakini nataka kuambia tuliomba hapo hapo na hiyo kitu tukatoa na akarukaruka na anafanya kazi na mpaka wa leo anaendelea kufanya kazi, na jina la Bwana litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Weka mikono juu tumwambie Mungu kwa dakika moja, mwambie Mungu asante kwa sababu ya kile ambacho unafanya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu haya yote ni matendo yako Baba. Utukuzwe na uinuliwe Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Mungu amani akubariki sana mtazamaji wangu, tukutane tena Jumapili katika jina la Yesu. Sasa tunaanza kuingia kuongea kuhusu Great Commission. Tunaongea kuhusu kuzaa matunda, na kitu ambayo nimeweza kurealize siku ya leo ni kwamba katika kitabu cha Yohana 15 ndicho kitabu chetu cha mwelekeo ama ya theme yetu ya mwelekeo, ni kwamba Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani mwangu, sio nje, ndani. Na unajua ndani ya Yesu, hiyo inaongea kuhusu believers. Yesu alisema kaeni ndani yangu na mimi ndani.
Yeye. Kwa hivyo ni nani wako ndani ya Yesu? Ni wapendwa ambao wameokoka, wamama ambao wameokoka, wazee ambao wameokoka, vijana ambao wameokoka, watoto ambao wameokoka, ndio wako ndani mwake. Na akasema kila tawi ndani mwangu. Hakusema kila pastor, hakusema kila bishop, hakusema kila nini, alisema kila tawi ndani mwangu lisilozaa. Yesu alikuwa anaangalia sana ni nini iko ndani yangu ambaye haileti faida. Akasema zenye ziko ndani yangu si mbaya, ni mzuri, lakini hazizaani. Tuko na Wakristo wengi mmekaa kanisani miaka yote, lakini hamzai. Kuimba sio kuzaa, kuhubiri sio kuzaa. Kenye nimefanya hapa sasa hivi haikuwa kuzaa, hiyo ilikuwa ni kulea. Watu wanasema vile wanaimba ndio wanazaa. Hapana, kuzaa ni kuleta mtoto mpya. Kuzaa ni kuongelesha mtu habari njema juu za Yesu Kristo. Kuzaa ni kuongelesha mtu kuhusu upendo wa Yesu. Kuzaa ni kuongelesha mtu kuhusu alikuja duniani kwa ajili yako, anakuhitaji, akusamehe dhambi zako, umwombee aokoke. Hiyo ndiyo kuzaa. Lakini sisi hatushughuliki na hiyo. Yesu akasema kila tawi ndani mwangu ambaye haizai mimi nitaliondoa. Ni wangapi wameondolewa na ni wangapi wanaendelea kuondolewa? Sitaki kuondolewa katika jina la Yesu. Nataka niendelee kukua. Yesu akasema kila tawi lizaalo mimi ulisafisha. Nataka kusafishwa mimi. Nataka kusafishwa. Kwa hivyo miezi hii miwili tutakuwa hapa tunakutia moyo ya kuhubiria mtu, ya kuongelea. Wacha tusitumie neno kuhubiria mtu. Maana tukisema hubirie mtu, hiyo unasema unaona ni ngumu, si ndio? Wangapi hapa wanajua kuhubiri? Wangapi hapa wanajua kuhubiri? Kuhubiri, preaching means proclaiming. Preaching means what? Proclaiming. Proclaiming kwa Kiswahili tunahitaji kutangaza. Kuhubiri inamaanisha nini? Kutangaza. Na kuhubiri tunahubiria wenye dhambi, tunawatangazia Kristo Yesu. Sawa sawa. Lakini tukitumia neno mwende muhubiri, hiyo mnakataa. Maana wanasema mimi sijui kuhubiri. Wacha tutumie lugha nzuri. Twendeni tushuhudie Yesu. Twendeni tufanye nini? Twendeni tushuhudie Yesu. Na tumesema tunataka watu wawili. Mtu ya kwanza, tafuta tu mtu mlete kanisani. Na usilete mtu anaendaga church. Usilete mtu mwenye anafanya nini? Anaendaga church. Usilete mtu anaenda church. Lakini wale wenye wako kwa cult, nitakwambia zile cult zenye ziko Kericho zote. Nitakufunza ujue, enda fish huko, enda fish huko. Umesikia? Tuna fish kwa shetani na tuna fish kwa wale wamechanganyikiwa huko ndani. Na ya pili, tunataka pia uongeleshe mtu na akubali kuokoka, alafu lete kanisani. Kwa miezi miwili watu wanne. Miezi miwili watu wanne. Tukifunga hapa wakati tutakuwa na back to school service, tunafaa kuwa tumesema Pastor Simiyu nitasimamisha watu wangapi? Kila mtu atasimama na nini? Na kazi yake. Nitasimamisha watu wanne. Sisi wote kwa hii kanisa tuko zaidi ya 100. Tukileta watu wanne wanne, 4 times 100, 4 times 100, sio ni kahesabu kazuri? And that one is cheap evangelism than ile ya crusade. Ya crusade inataka pesa, inataka nini? Lakini hii tumeambiwa aje? Kunaitwa face to face evangelism, door to door evangelism, neighbor evangelism, job evangelism, business evangelism. You decide to share the word of God kwa yoyote aliye karibu na wewe. Endeni muongee kazini, kwa manyumba yenu, penye mnafanya biashara, na pia ukikutana na mtu fanya hivyo. Bwana asifiwe. Ukifika mapema kwa nyumba, unaweza amua kuzunguka hiyo area yenu. Nilishangaa automatic hii mwezi, hii wiki imeanza Julai mara moja. Tukaenda kule juu kuombea, tulikuwa tumeenda kufungua nyumba moja ya mshirika wetu kule juu. Tulipomaliza kuomba na yeye jirani akasema, nimesikia mkiomba pastor, mnaweza kuja kuniombea. Tukaingia tukamwombea. Tulipokuwa tunapita, kumbe nikiingia watu walikuwa wameanza ambiana, Pastor Simiyu amekuja, wakajiseti, wakaningojea. Ananiambia pastor, kuna mtu alisema muombee, nikamwombea, nikamwombea. Nikimaliza mwingine huko chini anasema pastor, na mimi niko huko chini, mimi sijui ni akina nani. Nikawa ninawaongelesha juu ya Yesu na nikasikia nimebarikiwa. Nilipokuwa napanda hapo Mombasa ndogo, changai inauzwa hapo sana. Nikasimamisha gari, walikuwa wamejaa wengi. Nikawauliza, ni nini mnapima hapa? Hata mimi nipimiwe. Na mnapima na pesa ngapi?
Bwana asifiwe. Nikawaahidi hii wiki ninakuja kuongea na wao. Sasa hii wiki nitaweka vitu kwa gari yangu, niweke kahawa, niweke mandazi, niende nikae na walevi, tukae chini tuongee. Nitawapata hapa. Ikifika mwezi wa 4, mwezi wa 8, nijipatie watu wangu wanne. Nikisimama niseme huyo ni mimi nimeleta, huyo ni mimi nimeleta, huyo ni mimi nimeleta, na niweke hapa. Na Yesu aseme, wewe si mimi sikuondoi, nitakupanguza uendelee kuzaa. Wangapi wanataka kusafishwa? Wangapi wanataka kusafishwa? Kuanzia leo tumetangaza tu rasmi ya kwamba tunataka kuanza hiyo kazi. Sawa sawa. So kuanzia leo ukitoka hapa, anza kulenga mtu mmoja wiki mbili, mtu ngapi? Mtu wapi? Mtu mmoja wiki mbili, si ndio? Kwa sababu ni miezi miwili. Mtu mmoja wiki ngapi? Fuata huyo mmoja, usifuate mwingine. Ongea tu na huyo. Ukiona nakubali, fuata yeye kwa nyumba, ongea naye, leta yeye. Mwezi wa 8 ikiisha, si tuko na watu 400 hapa. Si inakuwa simple. Nikisema tuende crusade saa hii, itabidi nibadilishe kamati ya Reverend ya Calvin. Nimwambie sasa hii si project. Sasa hii ni kamati ya nini? Ya crusade. Waanze kukaa chini. Karibu 200,000 ku raise elfu ngapi? 200 ndio tuende tufanye crusade. So it's very expensive. Before tuende hiyo ya expensive, si tulete wale wengi wakuje hapa kwa njia rahisi ya kuwawin, alafu ku raise 200,000 ikuwe kazi rahisi. Praise the Lord. Mungu awabariki sana. Tuonane tena katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.